Bana, twataka mambo ya Kimombasa Mombasa. Tukisema tu ikibamba sana, twende tu tandika mkeka tulale. Ah, twende twende. Ikibamba sana. Nasikia leo sijui inaitwa Matri edition. Hawa watu wa matatu wana confuse. Kwanza ukisafiri sehemu tofauti tofauti. Kipusa yani alikuja mpaka Nairobi. Akanipigia simu, mimi nafika Nairobi uko wapi? Kamwambia fanya hivi, panda gari, tafuta gari za Thika, panda gari za Thika uje na jioni saa 12 mbili. Akatafuta gari za Thika akafika. Alipofika hapa nasikia conductor tu ananadi. Thika subiri, Thika subiri, Thika subiri. Basi Kipusa alimaliza 6 hours afiki Thika. Kabidi paka nampigia simu, halo Kipusa, mbona ufiki Thika wewe uko wapi? Kwani hizo gari hujazipata? Nazipata, lakini ni huyu conductor hapa ndio asema tu Thika subiri, Thika subiri, ndio nasubiri. Afadhali wewe Kipusa. Madagana yeye alikuja. Wajua wazungu wanasema if you be with them you think like them. Sasa unajua mimi ninakuwa na watu wa Nairobi sana hapa na hapa, mpaka kuna vitu vingine mimi naongea tu kama wa Nairobi. Sasa Madagaa alikuwa toka Mombasa na yeye aje Nairobi. Ikabidi nampigia simu, Madagaa waja eh? Basi fanya hivi mwana, we njoo. Lakini beba do in case of anything. Sawa, beba do, sawa. Bia sawa sawa. Akaja bana mpaka Nairobi. Mwambie fika stage. Nikamwambia we fanya hivi, tafuta gari namba 15. Si uko na do? Tafuta gari namba 15 upande. Akaenda mpaka kwenye hiyo gari bana. Si apande, na, nasikia simu inalia. Mwanangu hawa watu wankataa. Muuliza kwa nini? Anasema hii kitu nzito haingii kwenye. Nauza kwani beba si mimi nabeba mlango, sidoni mlango na mlango wangu wa chumbani. Ni obvious ukiongea kuhusu sisi vijana wa Mombasa kitu utasema tu ni mambo ya madawa kulevya. Madagaa ni mmoja wao. Wao watu wa madawa kulevya wajua huwa they don't think outside the box. They throw the box away alafu wana think freely. Yaani sasa Madagaa, yani you are challenged. Naambia mwanangu wacha nikwambie maji moto 2017 Uhuru atoboi. Namuuliza kwa nini? Kuna jamaa limeanza kampeni mapema mapema. Namwambia nani? Raila. Ah, Raila zake mbwembwe tu. So Raila, wewe angalie news. Kuna jamaa lina wafuasi wengine Kisumu, wengine wapi Garissa, wengine Nairobi, wengine Kericho. Toka juzi na wangu wa mama wa baba wabeba mabango wa msifu yeye tu. Kaimenyi must go, Kaimenyi must go. Kaimenyi huyo. Walimu wamegoma jua. Lakini kuna walimu wengine huwa hawajagoma. Hata ukienda kwa hizi shule mtawaona. Ah, walimu wa kufundisha drama walikuwa wanatesa. Wajua mimi nilifanya drama. Yaani unateseka, wana kitu wanasema inaitwa facial expression. Sasa ile facial kwanza za hizi mashairi inabadilika na ni sentensi moja, sentensi mbili, ya tatu ubadilike, ulie, ucheke. Kuna shairi nilikuwa nafanya yani nani nacheka likianza tu, una smile. Na hujui una smile nini? Ume smile tu. Kwa mswada wa haraka waliuandika waraka, chupi juu ya skati, soksi juu ya buti, fulana juu ya koti, unajiona smart, hautafiti tafiti, nicheke nipepesuke, si kwamba nina furaha. Yaani, ubadilike. Alafu hizo mashairi zilikuwa zinaisha na nyimbo. Sana kumbuka sisi tusomele wakati sijui wa radicalization ya Pwani si Kenya. Sasa kisha na nyimbo, nyimbo inaisha alafu ina rhyme tu from nowhere, unaweka hiyo theme. Sasa tulikuwa tukiimba nyimbo tu la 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 la, tumekataa, pwani ni Kenya. Sasa I'm very sure saizi ile kitu anafundishwa ni nyimbo fulani ndio atamalizia nao. Tuko ligi so wako kaligi kadogo, so wako kaligi kadogo. Tuko ligi so Sion wako ligi Kaimenyi. Asanteni.